Ukiangalia pia mama ambayo pia anazungumzwa juzi, nilikuwa pia namsikiliza Dr. Kitime, Padre Kitima. Kwanza niweke interest. Padre Kitima mimi kwangu ni boss. Ndiye aliyeniajiri chuo cha St. Augustine, mimi nikiwa assistant lecturer. Na pia ni kiongozi wetu wa kiroho. Mimi ni Mkristo Mkatoliki. Na katika Ukristo wangu Katoliki huwa pia nina uwezo pia kuweza kuangalia mambo kiroho pia, kwa sababu pia nasali na huwa pia na confess. Kwa juzi katika statement pia nilikuwa nasikiliza, na ambayo hapa pia imetamkwa hapa katika ule waraka imetamkwa kwamba askari wa jeshi la polisi walikuwa wanakwenda kwenye hospitali ya dini ya Katoliki kuzuia watu wasipate matibabu. Sasa hili nalo ni moja ya mambo ambayo ninyi wahariri na watu wengine vile vile tunakaa pia kusemezana kwamba polisi hawa wanalinda huku amani, alafu muda huo wanatoka kwenda hospitali kwenda kusema msitibu hawa. Mimi nadhani tunaweza kuwa na hoja nzuri sana ya kuisaidia serikali, lakini kamwe tusipresent hoja kwa mihemko. Tusipresent hoja kwa mihemko. Unaweza kuwa na hoja nzuri sana, nzuri mno, nzuri sana, lakini hoja, yani tusipitilize sana tukahamisha hoja ya msingi ya kulihudumia na kuliponya taifa ikawa ni hoja ya harakati. Niliwahi kwenye kikao kimoja cha dini niliwahi kuzungumza siku moja kwamba mimi ninavyomuona kiongozi wangu wa dini, ninavyobendi namna hii kumsalimia kiongozi wangu wa dini, ninavyosema, ninavyofanya hivi, sifanyi hivi kwa sababu namuona yule kiongozi wa dini on himself. Nafanya vile kwa sababu naiona taswira kwangu mimi Mkristo, naiona taswira ya Yesu Kristo kwake yeye. Na Muislamu anavyobendi namna hii kwa shehe au kwa kiongozi au kwa mufti, anaiona sura ya Mtume Muhammad kwake yeye. Sasa ile bending ya namna hii nawe ibendi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais simuoni Yesu au simuoni Mungu mbele yake. Naiona mamlaka ya utii. Na ndio maana nasema shikamoo Mheshimiwa Rais. You see the difference? Huku nakiona kitu hiki, huku nakiona kitu hiki. Sasa kinachoweza kutokea pia kwa kiongozi wa dini, yeye mwenyewe akijisoften akawa ni mwepesi, ile concept ya kumuona Kristo nani inaanza kutoweka. Halafu ikianza kutoweka, unaanza kumuona mtu wa kawaida. Ukianza kumuona mtu wa kawaida, inafika zile nyakati unakuta sasa mtu anasema pumbavu, unasema pumbavu. Yaani kunakuwa kuna uoga tena kati ya mazingira hayo. Hali ikifikia hapo ya kumuona huyu kiongozi ni wa kawaida, manake mjue kuna jambo la kufanya. Hofu. Mchungaji anapozungumza na kusema wote fanyeni namna hii, tunamtii kwa sababu yeye mwenyewe tunamuona akiwa ni mtii kwa Yesu Kristo. Tunamuona akiwa ni mtii kwa Mungu, tunamuona akiwa ni mtii kwa Mtume Muhammad. Sasa na sisi tunasema kwa sababu huyu amepewa nguvu kwamba power and authority is delegated, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amedelegate power kwetu, hata kiuungu katika spiritual eye tunaona kabisa kwamba power and authority pia ya Mwenyezi Mungu inakuwa delegated. Na ndio maana watu hawa wanakwenda huku moja kwa moja, wanasoma mambo ya theolojia, wanasoma mambo ya filosofia, wanasoma mambo sio ya vitu gani vingi sana. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa dini unapotaka kutafsiri jambo lolote, kuna nadharia inaitwa hermeneutics. Hermeneutics is a theory ambayo inakusaidia wewe kuchambua masuala yote kulingana na time, context, audience na vitu vingine, lakini kwenye context ya hiyo ya kibiblia. Inaitwa hermeneutics.
Na hata ukiingia kwenye madhabahu hapa hujihubiri tu kama Chalamila anavyozungumza. Kuna kitu kinaitwa homiletic. Homiletic is an art of preaching. Una preach kitu gani? Kwa nani? Kuhusu nini? Ndio maana watu wanaweza kukaa akasema, huyu mchungaji sasa naona hapa kwa kweli ameeleza vizuri. Mwingine anakaa anasema, mchungaji hapa tunaona kidogo hii ni kama chaka hii. Kwa nini? Kwa sababu huku wanakaa kimya, hawana uwezo wa kudialogue, na ndio misingi na kacha ya mchungaji, padre au nani. That's misingi tu. Nimewaambia hapo ndani kwamba pia nikaona maelezo yale yameenda mbali zaidi kwamba TANESCO walizima umeme kuconspire na wahalifu waliotaka kumuua au waliomdhuru. Hii ni allegation kubwa sana. TANESCO ya taifa izimwe, umeme usiwepo, ili hilo liweze kutokea. Kwa hiyo nimewaambia wenzangu wa TANESCO waliangalie pia kwa haraka, walichukue kama jambo kubwa sana la kisheria, walichukue kama jambo zito linaloweza pia kwenda kwenye mjadala katika jicho jingine. Waangalie hii kitu imekaaje. Je, ni kweli kuna vijana wetu sisi katika TANESCO walifanya mchezo huo na bila sisi kujua?